Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vingine vya Nane Nane na PPR. Tuko hapa jijini Dodoma kwenye uwanja wa Nzuguni ambako maonyesho ya Nane Nane kitaifa yanafanyikia hapa Dodoma. Naitwa Pascal Mayalla nikiwa na timu yangu ya PPR. Tumejipanga kikamilifu kabisa kuwaletea kile kinachoendelea ndani ya viwanja hivi vya Nzuguni Dodoma, lakini na viwanja vingine vyote vya Nane Nane vilivyotapakaa Tanzania nzima. Kwa kuanzia Nane Nane ya mwaka huu, banda kiongozi funga kazi ni banda hili mnaoliona hapa Agricom. Tazama ukubwa wa hili banda, yaani ukijaribu kuangalia, angalia ukubwa wa hili banda kuanzia kushoto, alafu nikitembea tembea mpaka kulia, yaani ukubwa wa banda hili unakaribiana na ukubwa wa uwanja wa Taifa. Sasa kitu muhimu hapa sio ukubwa wa banda, bali ndani ya hili banda la Agricom ambao nimesema ni banda kiongozi, wameleta nini? Hebu tuwaingize hapo ndani ya Agricom muweze kushuhudia walicholeta na umuhimu wa hicho kilicholetwa. Hapa ndani ya banda la Agricom unaweza ukaziona hizi trekta za Swaraj. Swaraj ni moja ya trekta nzuri sana, zinapiga mzigo hakuna mfano. Sasa hizi Swaraj ndani ya Nane Nane hii kwenye banda hili, banda kiongozi la Agricom, zimemwagwa Swaraj na Swaraj na Swaraj, mamia ya matrekta ya Swaraj. Shuhudieni, yaani nikiangalia mpaka kule mwisho wa macho siwezi kuona mwisho wa matrekta, lakini matrekta ni kwa mamia yameletwa hapa. Zana kama hizi za kisasa hizi ndio litalikomboa taifa la Tanzania kwenye ukombozi wa kilimo cha kisasa na kilimo biashara, zana bora za kisasa za kilimo. Hebu niwatembeze eneo jingine la banda la Agricom muweze kuona zana na zana na zana. Ukiingia tu ndani ya banda hili la Agricom unapokelewa na sura za wadada walio smile vizuri, unaweza kuwaona hapo. Na mbele yangu hapa naye Group CEO wa Agricom Alex Dufour. Alex, first introduce yourself properly and tell us a little bit about what is Agricom, what are you doing and what have you brought up here?
My name is Alex Dufour. I'm the Group CEO of Agricom Africa. We are a mechanization solutions provider, and we have notably been in Tanzania for over 10 years, fully local content company. We currently have a large array of different types of equipment. We focus on everything that is specialized from land preparation to actually post-harvest, to drying, to distribution and logistics, because we have another company that's called Bravo Logistics that handles logistics. And then we are actually as well looking to get into commodity trading as well.
Okay, what have you brought up here in Nane Nane?
So
Because I see so much in this pavilion.
in this pavilion, we have a total of 44 billion Tanzanian shillings worth of equipment. This equipment is here specifically for a handover to the Ministry of Agriculture, where we have supported notably the cotton value chain through the Tanzanian Cotton Board in order to make sure that we can mechanize, improve yields and productivity, and improve the net export of cotton as an income earner to the Tanzanian economy in dollars.
Anachosema Group CEO wa Agricom Alex Dufour, hapa ndani ya Nane Nane wameleta zana za kilimo za thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 44. Hiyo ni bajeti kubwa kuliko hata baadhi ya wizara. Tanzania imenunua zana za kisasa za kilimo. Ina maana haya matrekta yote mliokuwa mnayaona yanakwenda kugaiwa kwa Watanzania, ikiweko bodi ya pamba. Ina maana kwamba sasa Tanzania tunaingia kwenye mapinduzi ya kweli ya kilimo kwa kutumia zana bora za kisasa za kilimo ambacho ni mechanized agriculture. And where are the...
There's one more thing.
Yes.
So one more thing is we're also providing to the Ministry of Agriculture for the Build Better Tomorrow program another portion of this 44 billion Of worth of equipment, which is a total of power tillers, including over 90 tractors, over 200 implements, of which are represented here in half of the plot of Nane Nane at Pavilion for Agricom. We're actually delivering as well for the Build Better Tomorrow, to mechanize and provide them equipment through that mechanization. This is on the back of our memorandum of understanding that we signed last year with the Ministry of Agriculture.
Anachosema hapa Alex Dufa ni kwamba pia wameleta zana za ile building a better tomorrow, yani ambayo ni ile mkakati wa waziri wetu Mheshimiwa Bashe kuwawezesha Watanzania kuingia kwenye kilimo, kuwapa zana za kisasa, kuwapa vifaa, kuwapa utaalamu na kuingia kwenye kilimo biashara. Kiukweli lazima tukubaliane, Rais Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri, na kama ni kweli Tanzania tutakwenda kuimplement na vifaa vya namna hii kama hivi, amini usiamini, itafika mahali Tanzania tutajitosheleza kwa chakula, tutakuwa self sufficient na inawezekana tukauzie mpaka majirani zetu. Do you have anything more to say?
Yeah, I'd like to say that ultimately the next stage for Agricom now is to focus on building the first assembly plant in Tanzania, specifically for agricultural equipment. We'll be starting off with tractors. This is under partnership of Mahindra, with Mahindra and Mahindra, where Swaraj is actually built. And we will start producing Swaraj tractors and other implements in order to start providing easier access to mechanization equipment, more readily available. As you know, there are a lot of shocks in the market. Freight costs are going up, logistics distribution is a problem, and there's a general global de-risking from countries. Therefore, manufacturing plants need to be in potential areas such as Tanzania for future growth. So we will be investing in an assembly plant in Dodoma, a few kilometers away from the Nane Nane site, which will also be presented to the president herself on the 8th of August.
Ametoa habari njema sana za Agricom. Kumbe sasa Agricom wanakuja kuleta assembling plant kwa ushirikiano na Mahindra ya India. Zile trekta bora za Swaraj sasa zitakuwa assembled hapa hapa Tanzania. Yaani ina maana kwamba sasa Tanzania tunakwenda kuwa sio tu mkombozi wa zana bora za sasa za kilimo, inawezekana kwa eneo la Afrika Mashariki watu wenzetu wote na jirani zetu wote wakawa wanakuja sasa kununua trekta za Swaraj Tanzania, sio kuzipata Mahindra kule India. You are doing a good job. Na kwenye Nane Nane hii, mpenzi mtazamaji, hawa Agricom hawako Dodoma peke yake, wako pia Morogoro, wako pia Mbeya, na kwenye zile Nane Nane nyingine zote Agricom ipo ikishirikiana na wadau wake katika siku zote nane mpaka siku ya tarehe 8 tutakuwa tunawaletea kila siku kipande kidogo cha banda hili la Agricom ambalo ni banda kiongozi. Kama nilivyosema tangu mwanzo wa kipindi, banda la Agricom ndio banda kiongozi, ndio banda funga kazi kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tangu maonyesho yameanza, huu mimi kwangu ni mwaka wa 20, haijawahi kutokea banda kubwa kama hili la Agricom hapa Dodoma. Na mwenyeji wa Agricom atajitambulisha jina na kutuambia Agricom nini, humu ndani wameleta nini, na mbona wameleta mambo makubwa namna hii ya ajabu, sisi tunashangaa. Jitambulishe jina.
Kwa jina naitwa Peter Tem, ni manager wa Agricom kanda ya kati pamoja na kaskazini. Agricom ni kampuni ya usambazaji wa zana za kilimo kuanzia unavyoandaa shamba hadi pale ambapo unapeleka chakula mezani. Kwa Agricom tunajihusisha na kuuza vifaa mbalimbali vikiwemo matrekta ya Swaraj, trekta za Kubota, combine harvester za Kubota, power tiller, majembe, haro na vifaa vingine. Na kwa Nane Nane hii tumeamua kuifanya kubwa kwa sababu maana ya maonesho ya kilimo ni inaleta maana zaidi pale ambapo watazamaji wanapofika kwenye banda na wakakuta zana za kutosha na zana za aina mbalimbali ili waweze kupata elimu na waweze kuelewa utaratibu mzima wa upatikanaji wa hizo zana, hasa tukishirikiana na wadau wetu ambao ni wakopeshaji wa zana za kilimo au watu ambao wanaweza kuwawezesha kuzipata kwa mikopo pale ambapo hawawezi kuzinunua kesh. Na kwa Nane Nane mwaka huu tunapatikana katika kanda zote kuanzia Morogoro, Arusha, Mbeya, kule Mwanza pamoja na Simiyu.
Mimi naomba nikiri kabisa kabisa toka ndani ya nafsi yangu, sijawahi kuona popote hapa Tanzania matrekta mengi kama niliyoyaona hapa Dodoma kwenye Nane Nane hii. Imekuwaje mmekuja na matrekta mengi namna hii? Yaani kwa mfano kuna mahali naangalia mpaka mwisho wa macho naona matrekta kule, nikiangalia mapawatila mpaka mwisho karibu kama uwanja wa Taifa. Imekuwaje mmekuja matrekta mengi namna hii Nane Nane?
Kwa yeyote anayefahamu Agricom, Agricom ndio kampuni inayoongoza kwa uuzaji na usambazaji wa zana za kilimo. Kwa hiyo kwa ukubwa wetu hatutakiwi kwenda kuwaonesha kwa wateja wetu au kwa watu wanaotutembelea kitu kidogo, kwa sababu kama ambavyo wanatusapoti, kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kuwezesha kilimo, ni ndio hivyo hivyo tulivyolichukulia uzito swala la kuhudhuria kwenye maonesho haya na kuweza kuwaonesha kwa ukubwa wetu kwamba sisi tunachokifanya au tunachokisema kinaendana na kile tunachokifanya au tunachokionyesha katika maonesho haya.
Wapenzi watazamaji, sisi PPR we are very proud kufanya kazi na Agricom ambayo ni kampuni kubwa inayoongoza kwa zana za kilimo. Na jambo lingine kuhusu Agricom, hata kama bosi hajalisema mimi nalijua, kama ilivyo Tanzania inaongozwa na mwanamke shujaa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Agricom nayo inaongozwa na mwanamke wa shoka Angelina Ngalula. Yaani huwezi amini, kampuni yote kubwa hii anayeongoza ni mwanamke na ni mwanamke wa shoka. Tutakuja kumuona siku zinavyoendelea endelea huko mbele. Sasa niwatembeze katika banda la Agricom muweze kuona baadhi ya vifaa kwa karibu kabisa. Mfano hapa niko mbele yangu kuna hili dude mnaliona. Hili dude jamani ni funga kazi. Mimi si mtaalamu wa hili dude na nimeambiwa baadaye nitapatiwa mtaalamu atatuambia hili ni nini, lakini kama ilivyokuwa kwa ile trekta ya Swaraj, hii sasa hivi ni familia ya Kubota. Kubota wanapiga mzigo hakuna mfano. Sasa hapa ndani ya viwanja vya Nane Nane Agricom wamemwaga Kubota za kutosha. Hebu shuhudia hapo unapopaona ni mbele, zinaendelea mpaka kule mwisho, sijui ni wapi. Ukiangalia pale vile Kubota pawatila zinaonekana mpaka kule mwisho, sijui ni wapi. Ukiangalia hizo Kubota nyingine na kuna vingine hata sijui ni nini. Mimi si mtaalamu, lakini mtaalamu wa hivi vifaa atakuja, tutazungumza naye kuna nini na nini, lakini naendelea kuwatembeza maeneo mbalimbali ya banda hili la Agricom hapa Nzuguni Dodoma. Yaani lazima nikubali, japo mimi ni mtangazaji wa siku nyingi mzoefu, lakini kuna vitu vingine kiukweli tumezoea kuviona kwa wenzetu wazungu wale wenye mashamba makubwa huko. Sasa kwa Tanzania, hebu tueleze kidogo hii ni nini? Yaani sijawahi kuona kitu ya namna hii. Ueleze kwa kifupi tu Mtanzania wa kawaida aelewe.
Hii ni mashine ambayo kwa Kiingereza inaitwa combine harvester, lakini ni mashine ya kuvuna mpunga pamoja na ngano. Tumezoea kuna baadhi ambazo zimekuwepo nchini ambazo ni za teknolojia ya nyuma, ambao kulikuwa na DC 60 kwa wale wanaozifahamu, DC 70, na zimekuwa zinatumika sana maeneo mengi kwenye kuvunia ngano pamoja na mpunga. Lakini hii hapa ndio ya teknolojia ya juu na ya kisasa zaidi ambayo ni DC 99 ambayo imeanza kutumika mwaka jana, na kwa Tanzania iko Agricom peke yake na inatengenezwa na Kubota Japani, ambao tunashirikiana nao au ambao sisi ndio wawakilishi wao huku nchini Tanzania kwa ajili ya kuvuna ngano pamoja na mpunga. Na hii inawapa wakulima tija zaidi kuliko ile, kwa sababu wakati wa kuvuna pale una uwezo wa kukinga magunia matatu kwa wakati mmoja na kuweza kupata nafaka au kama ni mazao yale yanatoka kwa uzuri zaidi ukilinganisha na zile teknolojia zilizopita za DC 60 pamoja na DC 70.
Rafiki yangu Hussein Bashe, mheshimiwa, kiukweli kitendo cha kwamba Tanzania tuna mashine Kubota latest version, moja ya changamoto kubwa za mazao yetu ni ile post harvest loss, yani upotevu wa mazao wakati wa kuvuna. Hii Kubota, huyu mtaalamu ananiambia hapa akipotei kitu. Kama ni mpunga, kila punje inakamatwa na inakamatwa inatumbukizwa kwenye gunia. Kiukweli kwenye Nane Nane hii mimi nisizungumze mno, yani hebu tuambieni, mtembelee Nane Nane nyingine zote kwenye banda la Agricom muweze kupata vifaa na zana bora za kisasa kama hizi. Na kama nilivyosema, kila siku haipiti siku bila kupita katika banda hili kuu, banda kiongozi la Agricom. Leo nimepita tena kwenye banda la kiongozi la Agricom na nimekutana na hawa mameneja watatu. Sina uhakika kama wote ni mameneja, lakini huyu mmoja anaonekana kama dada dada hivi, anaonekana kama mdogo mdogo, kama form 2 form 3. Dada unaitwa nani? Margaret Shilungushela, wewe ni nani hapa Agricom?
Mimi hapa Agricom ni msimamizi wa kanda ya Mashariki ambayo inachukua mikoa mitano ambayo mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara.
Wapenzi watazamaji, msimamizi wa kanda ya Mashariki Agricom ni dada, tena anaonekana kama mdogo na matrekta ni mamashine makubwa kwelikweli.
Hebu tuambie katika kanda ile ya mashariki nyinyi mmewapelekea nini? Kwa sababu hapa kanda ya kati tumeona mambo yenu.
Sawa sawa. Sisi kwa kanda ya Mashariki ukifika pale mambo ambayo utayakuta Agricom ni mambo ambayo pia utayakuta ambayo umeyakuta hapa Dodoma, kwa sababu tuko pale Morogoro pia, lakini tumepeleka zana zetu za kilimo kuanzia uandaaji wa shamba, kupanda, kutunza mpaka kwenye hatua ya uvunaji. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisha wadau wetu, wakulima na Watanzania wote kwa ujumla watembelee maonyesho ya Morogoro.
Mpenzi mtazamaji, baada ya makaribisho hayo ya dada Margaret pale Morogoro, PPR inaondoka hapa Nzuguni, tunakwenda zetu Morogoro kwenye banda la Agricom mkashuhudie wametuletea nini hayo aliyosema dada Margaret. Karibuni, twenzetuni Morogoro.